Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwee, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu inshallah. Tunaagiza dawa mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali. Inshallah tunatoa huduma popote ulipo, uwe nje ya nchi ima ndani ya nchi. Inshallah ndugu zangu, tuepuke sana kununua dawa ndugu zangu. Elimu ya tiba haitakiwi kununua dawa. Elimu ya tiba inataka uandae dawa ili upate kitu sahihi. Tupime, kwa sababu tunapotumia dawa bila kupima, bimana hatujui nini tunachokitibu. Huwezi kupona pasina kujua nini unachokitibu. Huwezi kupata faida pasina kujua nini unachokitaka. Insha Allahu tusijifanyii tu ili mradi, tusifurahishi wakati tuna lengo ni kufikishia watu huduma. Usikose kupata elimu za viumbe insha Allah, pete na kadhalika zenye maajabu makubwa sana ndani ya wiki moja. Mjuzi ni Mwenyezi Mungu, yeye ndo kun fayakun, yeye ndo faayu lima yuridu. Insha Allah ndugu zangu, tuepuke sana kuambiwa soma hichi, andika sura hii, aya hii, kwamba inatoa hichi, inafanya hivi. Ndugu yangu, kila jambo huwa lina utaratibu, na hasa kwenye swala la Qur'ani lina utaratibu mkubwa sana, sivyo kama watu wanavyolielezea sasa hivi kwamba andika barahati hii, andika sijui ya tatu sijui. Ndugu zangu, tuepuke vitu vya design hiyo. Tutafanya na hatutaona nini tunachokitaka, kwa sababu tunataka shortcut, na ikiwa elimu ya tiba haitaki shortcut. Unapomwambia mtu aandike jina la barahatihi, je, umempa kanuni zake? Ndugu yangu, kila jambo lina kanuni zake, aya zina kanuni zake. Kama mfano Nabii Ayubu alipona baada ya kupiga chini, Mwenyezi Mungu alimletea wahaya alivyokuwa akiugua ndani ya miaka 18, alikuwa na maradhi yale. Mungu alimpa mitihani mingi sana ya kufiwa na wanaye, mali zake, lakini siku Mungu anampa nusura, alimwambia piga mguu wako chini, pale akatoka maji. Insha Allahu, nini alifanya pale? Maji yakatoka. Baada ya maji yale sasa akapata shufaa. Sio tuwaambie tu watu fanya hivi, sio, hapana, kuna taratibu, ndio maana yangu inshallah. Leo ndugu zangu, nipo kwenye mti wa mwembe dodo. Mwembe dodo una maajabu makubwa sana, lakini usikose kupata vitu vingi sana vizuri vya kielimu, kitabibu, kitaalamu. Inshallah, sio tiba za kukurupuka. Kwangu hakuna tiba za kukurupuka. Simwambii mtu kwamba ni rahisi, no, tiba ni ngumu sana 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 sana. Tujiepushe sana na watu ambao hawana taaluma na hawana elimu za uganga. Inshallah. Sasa leo katika maajabu machache nilishofundisha mti wa mwembe dodo, kwanza unatoa mikosi yoyote sugu, pia unampandisha mtu cheo, pia ni mvuto mkali sana mwembe dodo. Majani yake ni fusho kali sana la kutoa mashetani wachafu, mapepo. Fimbo yake ni fimbo hatari sana kwa kumwadabisha mchawi. Nitakuja kukupa maajabu ya fimbo ya mwembe dodo na mkomamanga insha Allahu. Somo la pili nimekuahidi nitakupa maajabu umuadabishe, halafu utanirudishia majibu, kwani mimi ninawaadabisha kwa sababu najua insha Allahu ndio elimu yake hiyo insha Allahu. Lakini leo sasa nataka ni twende kwenye kutoa mikosi. Pima vipimo kwanza, jiridhishe una mikosi iko mingi ndugu yangu, mashetani yako mingi, majini yako mengi, na kila jini, kila maradhi yana taratibu zake. Insha Allahu ukijikuta una mikosi, fanya yafuatayo. Chukua kimvuli chako kitaalamu, chukua gamba la nyoka, chukua punje 7 za chumvi, chukua rangi husika, kisha chukua na mwembe dodo. Unga wako mwembe dodo kati ya mizizi au magome, twanga upate unga wake. Nilishaeleza jinsi ya kuuchukua. Sasa baada ya hapo, chukua lile gamba la nyoka, chukua vitu vyako vyote hivi, weka kwenye lile gamba, kata kidogo, funga kama azima. Juu ya ile azima ya gamba ya nyoka, vitu vyote vikiwa ndani, funga kitambaa cha rangi yako husika ya bahati, bimana ndo kiwe juu ya lile gamba la nyoka na vitu vikiwa ndani yake. Chukua sufuria jeupe na kitambaa cheupe kama mita 1, kitakacho kutosha wewe kujifunga wakati ukikoga. Weka dawa zako, weka dawa yako mle ile azima yako. Chukua unga kijiko kimoja cha mwembe dodo na chumvi ya mawe punje 7 ima punje 14, weka ndani ya sufuria mle, kisha weka juani. Chukua na rozi moja, kila siku tukua na chupa moja la rozi. Unakuwa unakoga dawa hii njiani, njia panda kwa nia ya kuvua matatizo. Siku ya mwisho chukua pesa yote nyeupe, weka ndani mle ndani ya lile sufuria. Sasa kogea pale, lakini ile rizi kila siku unaitoa unarudi nayo nyumbani. Siku ya mwisho ndio unaiacha pale. Sasa unanuia, nimeacha matatizo yangu hapa, nimejivua hapa. Insha Allah, Mwenyezi Mungu naomba tukama na kile kitambaa utaviacha pale pale. Insha Allah, ndugu yangu, ni njia moja sana, inasafisha bila shida yoyote. Pima tu vipimo sahihi, jiridhishe sasa una mikosi. Insha Allah, fanya yafuatayo ndugu yangu, mjuzi ni Allah.
Inshallah usikose somo la tatu la maajabu ya mti wa mwembe dodo. Ni Sheikh Igwee, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Namba hii hii nipo WhatsApp inshallah ndugu zangu.